Karibu sana mtazamaji wa Kidani, kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Jina langu ni Sauda Hussein na kama unavyojua, mimi ni mama wa kuzunguka pale ambapo nasikia kuna fursa za wanawake, basi mimi huwafuata. Na leo kama unavyoona nyuma yangu ni eneo la kiwanda, nimekuja hapa mahsus kwa ajili ya kuwafuata wanawake ambao wanafanya kazi katika kiwanda hicho. Na kazi wanaoifanya ndio ambayo imenifanya mimi ama imenivutia mimi kuwafuata wao. Ni kazi gani hiyo? Basi ungana nami na ninaamini kupitia kazi hiyo utakayoenda kuiona, basi utachukua hatua. Naam, na tunaanza moja kwa moja na dada Khadija Ishaka ambaye yeye ni mwendeshaji wa forklifting hapa katika kiwanda cha Bakhresa Mlandege kwa miaka 8 mfululizo akiwa anafanya kazi hii. Utaenda kusikia alianzia wapi mpaka akafika hapa. Habari yako dada Khadija? Na pole nimekutoa kwenye shughuli zako.
Safi za kwako nawe. Asante, asante, asante.
Maanake ukija hapa ni mchaka mchaka, huku hamna viti, hamna nini, ni mwendo wa kusimama tu.
Ni kweli, ni kweli.
Za kwako, pole na kazi.
Safi za wewe. Asante, pole na kazi na wewe.
Asante. Watu wa Kidani wangependa kukufahamu wewe ni nani, ulianzia wapi mpaka ukafika kwenye kazi hii?
Mimi naitwa Khadija Ishaka. Nilipoingia humu ndani sikuwa operator forklift. Niliingia humu ndani kwa ajili ya kupaki maji kwenye boksi. Kulikuwa na product moja ya Safina. Kwa hiyo tulikuwa tumeingia humu ndani kwa ajili ya kupaki maji ya kwenye boksi. Bahati nzuri baada ya kufika humu ndo nikakutana na hii mashine. Maana hii ni mashine sio gari.
Kwa kweli mashine.
Hii ni mashine. Nikakutana na hii mashine. Nilivyoona nikaona tu nimependa. Baada ya kukaa kwa muda kadhaa kwenye yale maji ya Safina, bahati nzuri mabosi wangu na wenyewe wakapenda kazi yangu, wakanihamisha, wakanihamishia kwenye line kwa kazi ya usaita, kuangalia soda kiwango. Nikakaa pale, baada ya muda kadri ninavyoona hii kazi naona hii kazi mimi ndo naipenda. Bahati nzuri nikaenda chuo VETA, nikasomea pale, kozi yake ni mwezi mmoja. Nikasomea, nilipomaliza nikarudi kiwandani, nikaomba kwa mabosi wangu. Japokuwa kwangu ilikuwa changamoto kwa sababu wakati mimi nahitaji hii kazi hakuna mwanamke ambaye alikuwa anafanya. Ni mimi peke yangu nilikuwa wa kwanza. Kwa hiyo kidogo mabosi wakapata ile shuku, itakuwaje hii kazi, mbona ya kiume, mbona kama hatari vile hivyo, lakini mwisho wa picha wakanikubali, nashukuru. Wakanikabidhi kazi, nikaanza kufanya kazi. Kwa bahati nzuri pia naona nimefungua mwanga kwa wengine, kwa sababu kwa sasa hivi tulikuwa watu watano humu ndani wanawake, wakati mimi nilikuwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Nakumbuka mzee Bakhresa alipopata taarifa zangu alikuja kuniona, na alhamdulillah kuna fungu kidogo alinipatia, nashukuru.
Okay. Mzee anaga kazi mbovu.
Ana kazi mbovu, nashukuru alhamdulillah. Basi riski inapatikana na kazi inaendelea.
Okay.
Ni hivyo.
Walikupa ruhusa hapa ofisini, bosi wako alikupa ruhusa?
Bosi wangu alinipa ruhusa.
Sasa kipindi hicho kazi zako ni mchana na usiku au mchana peke yake?
Kipindi hicho ni mchana na usiku. Kwa hiyo nilikuwa nimeingia usiku mtupu mwezi mzima.
Aha, ili mchana uende shule.
Mchana niende shule.
Kwa hiyo upumziki.
Uhitaji na hasa jambo ukihitaji mwenyewe unaweza.
Nani alikushawishi?
Iko hivyo. Hii kazi nikisema nani alinishawishi, kuna mkaka mmoja sitaweza kumsahau, anaitwa Muba. Humu ndani tunamfahamu kwa jina la Muba. Mwenye siku alipita tu paka kwenye line na nikaendelea na shughuli zangu, anambia dada, utaangalia hawa wasiofika mpaka lini? Acha haya mambo bwana.
Ah, wanaitwa wasiofika. Vile maji yakiwa yanaenda hivi.
Ambia utaangalia hawa wasiofika mpaka lini? Acha haya mambo bwana. Hebu chukua mashine ile. Nikamwambia Muba, mimi nitaweza. Anambia kwa nini usiwezi? Utaweza. Basi naona kama aliniamsha kitu fulani.
Okay. Na ulivyoenda kusomea VETA ilikuwaje?
Basi kazi inaendelea.
Ulikuta wengine wanasomea ama wewe ndio ulikuwa wa kwanza?
Hapana, nilikuwa wa kwanza na walishangaa pia na wao.
Ah.
Nilikuwa wa kwanza.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo mwaka sikumbuki vizuri. Lakini kwenye 2012 13 kama hivyo. Nilikuwa wa kwanza.
Ilikuwaje shuleni sasa? Na ndio nampokea msichana wa kwanza sasa ndo anajifunza.
Haikunipa
Walimu pia ilikuwaje kwenye swala zima la kusoma mpaka yani mpaka ukakaa sawa kwenye mashine?
Pale shuleni kwa kweli haikunipa changamoto. Kabisa, haikunipa changamoto. Walishangaa shangaa tu sasa hivi hivyo basi, mambo yamekuwa mambo ni fire hivyo wanasema, mambo ni fire mpaka akina mama, yani hivyo.
Mambo yamekuwa tofauti.
Lakini shuleni haikunipa changamoto. Changamoto ilinipa tu kiwandani.
Vile nishasoma nishamaliza ndo ndo ile itakuwaje?
Ehe, alika. Okay, mashine ulivyoanza mara ya kwanza, yani ulivyokuwa unaifikiria mwanzoni, labda uliona tu ni wepesi vile mtu anaenda na kurudi nini hivyo na kubeba na kushusha, lakini ulivyoshika mwenyewe kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Yani sasa unaanza kujifunza shuleni.
Naanza kujifunza. Ugumu ulikuwepo. Ugumu kwa kawaida, ugumu ulikuwepo kwa sababu unajua unachokiona chochote ni chepesi. Na jambo lote akifanya mwenzio ni jepesi, ukifanya wewe ndio ugumu. Ugumu ulikuwepo ile shika steering, alafu vile watu wanavyokuangalia, yani ilikuwa hivyo. Kwa upande wangu yani ilikuwa ngumu. Ile mtu we mwanamke, mwanamke, yani ilikuwa ngumu.
Okay.
Kwa hiyo mpaka nawe pia ile kama unapata hofu wakati mwingine, lakini kwa sababu nafsi ishatamani, basi unaona vitu inawezekana.
Inawezekana. Wewe unaendesha gari, ulishawahi kuendesha gari hapo?
Hapana, sijawahi kugusa gari bado. Yaani gari bado sijawahi kugusa.
Lakini hii mashine unaendesha.
Yaani yoyote utakaoleta mimi si hofu.
Kwa hiyo kumbe inawezekana ukawa unaendesha hii lakini gari ukawa hauendeshi. Okay.
Inawezekana. Ila nasikia sasa hivi wakaenda VETA wanaanza kufundishwa gari kwanza, alafu ndo wanafundishwa Forklift.
Aha.
Ila sina hakika sana, nasikia ni hivyo lakini sina hakika sana.
Okay. We mpango wa kuendesha gari lini au hauna?
Mimi mpango wa kuendesha gari kwa kweli nilikuwa nao. Nakumbuka 2015 kulikuwa na gari moja zimekuja hapa, ikasemekana hizi gari kwa ajili ya kina mama. Nilitamani. Kipindi hiko nilikuwa naenda maternity.
Ah.
Nilitamani. Lakini nilipomshirikisha mume wangu, yeye ndo alisema hapana, hilo tena, maana kama utakuwa unasafiri nje na mkoa siku ngapi siku ngapi, majukumu ya kifamilia yatakuwa yamekushindwa. Kwa hiyo hilo nikafeli kwa staili hiyo,
Mzee akatubania.
lakini nilitamani. Yaani napenda.
Okay.
Sijui niseme mimi napenda sana kufanya vitu tofauti na watu wengine.
Aha. Sasa hofu ya baba ilikuwa ni nini? Kwa sababu Yesu alikuwepo kuangalia familia. Yaani yeye atabaki kuangalia familia wakati zile siku kadhaa wewe umesafiri.
Ndio hiyo anasema haiwezekani, anasema haiwezekani. Kwake ilikuwa ngumu.
Lakini yeye hana shida nayo. Na wakati una kwa sababu nakumbuka ulikuwa unaingia night shift ili day shift uende shuleni.
Ndio.
Katika kile kipindi cha mwezi mmoja alifanyaje?
Naingia usiku kazini, asubuhi nikitoka narudi nyumbani, najiandaa pale shughuli zangu mbili tatu, then natoka naelekea shule. Mpaka saa 10 hivi narudi tena nakuja kukamilisha majukumu ya nyumbani, naingia tena kazini. Ilikuwa ile haina shida. Ile haikuwa
Okay. Wavulana wanaume walikupokeaje? Yaani wale wafanyakazi wenzio sasa.
wale
Kwanza yule aliyokushawishi alivyokuona sasa umeenda kusomea alijisikiaje?
yani
Alikwambiaje siku ya kwanza baada ya kumwambia sasa nimetoka VETA nimefaulu bwana?
mimi nasema kama ilikuwa shangwe kwa upande wangu, kwa sababu ilikuwa kama kioo. Hakuna ambaye alikuwa akija akiniona asipende kuniangalia. Yaani yule anayeniona bado anapenda. Kwa hiyo kwangu kwa hilo ilikuwa shangwe.
Shangwe. Wanaume wakuletea ngumu ngumu. Kwamba yule naye anajifanya anajua wakati yeye mwanamke nini?
Huyo yupo mtu mmoja tu ambaye yeye alikuwa hakupenda na akasema kwamba hii kazi tukifanya kina mama itashusha thamani wa kiume. Lakini bahati nzuri wakati yeye anazungumza hivyo, lakini wanaume wenzie wao wakanishika mkono. Maana ilifikia tu mpaka nikata tamaa, akasema hapana.
Alikuwa anakuambia maneno ya kukatisha tamaa.
Alikuwa ananiambia maneno kukatisha tamaa. Nikasema jamani hapana, kama ni pesa ya ada nimetoa mimi basi nilipofikia inatosha. Akaniambia hapana, pambana Dija. Pambana. Basi wakanishika mkono, nashukuru nimeweza.
Okay. Wakati wenzako wengine sasa wanaingia katika kujifunza kazi ambayo walikuwa wanaifanya, walishawishiwa na wewe au wenyewe walikupitia wewe ndio waliona wakaamua kufanya, ama wewe uliwashawishi wao?
Baadhi yao niliwashawishi mwenyewe. Baadhi yao walipenda walivyoniona nafanya. Wakaona kumbe inawezekana.
Wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Wewe ina tafsiri yote kwako kwamba pale unapoona wengine wanafanikiwa au wanafanya jambo unalolifanya wewe na wanafanya vizuri kama wanavyofanya wewe, unajisikiaje? Ama kauli hiyo unaitafsiri vipi?
Siwezi kuizungumzia nafsi ya mtu, maana kila mtu na nafsi yake, lakini mimi napenda. Na ndio maana baadhi yao nimewashika mimi. Mtu anasema naenda kusomea sijui kufua, anambia naenda kusomea kufua, fanya kitu tofauti. Kwa mfano kitu ambacho watu wanafanya, fanya kitu tofauti. Yaani baadhi yao nimewashika, nimewashawishi mimi kwenda kufanya hii kazi.
Kwa mabosi haikuwa ngumu yoyote kutoka kitengo kimoja kwenda kitengo kingine?
Hapana.
Wanaruhusu tu?
Wanaruhusu, sio shida.
No, okay, sawa.
Kwa sababu kadhaa ambao tumeanzia tukiwa humu ndani, nafikiri kama watatu, wote tulianza na kazi nyingine.
Aha.
Kwa hiyo sio shida.
Sio shida. Okay. Mpaka sasa mafanikio ya kazi hii unayaonaje? Kwenye upande sawa maisha yako kawaida nyumbani?
La Rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu riziki anatoa, mambo yanaenda.
Yanaenda kwa sababu nina uwezo wa kumiliki watoto wangu mwenyewe. Watoto wangu wanasoma. Mambo yanaenda. Kwa wastani mambo yanaenda.
Sasa baba atamani, kwa nini yani natamani baba angekuruhusu kasafiri ili mambo yawe mazuri zaidi.
Yangeenda zaidi. Ah, huo muono wake.
Labda anaogopa pia asiibiwe mali yake. Lazima mtu ulinde chako, au sio? Anyways tu kwa kumalizia, mimi na wewe nikuache uendelee na shughuli zako, maanake nimekutoa kwenye kazi.
Ni kweli.
Unamwambia nini msichana ambaye au mwanamke ambaye angependa kukaa ama kufanya kazi kama yako, ama yuko katika eneo ambalo kuna nafasi kama hizo ama kuna fursa kama hizo zipo, kaajiriwa kwenye ofisi, labda kuna sekta mbalimbali, lakini amekaa tu sehemu moja, ameridhika na ile sehemu aliyopo, na kumbe kuna anaweza akajitoa pale na akajinyanyua au akapanda juu zaidi kupitia ile ile eneo aliyopo. Unamwambiaje msichana wa namna hiyo?
Yaani mimi nasema kikubwa kujiamini. Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa kujiamini. Ukijiamini unaweza kufanya chochote kile ambacho unajisikia nataka kufanya. Na hakuna sasa hivi mtu yule ambaye anahofia kufanya jambo kwa sababu ni mwanamke. Hicho kitu hakipo. Mwanamke ukiamua unaweza.
Kabisa.
Mwanamke ni kweli wewe ni mwanamke, lakini ukiamua unaweza. Tupambane. Hakuna mwanamke sasa hivi anakaa nyumbani kwa ajili ya kupaka wanja, hayupo.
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 Watu wako kazini.
Watu wako kazini, kwa nini usifanye kazi?
Umeona eh?
Na ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. Siku zote wanapenda kusema hivyo. Ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Sasa vile ukae uanze kusubiria atanipa, anipi, mimi nataka 2000, sijui atanipa yote, sijui itakuwaje. Unajipa mashaka ya roho bila sababu. Hakuna kinachoshindikana.
Lakini ukiwa nayo mwisho wa mwezi ya kwako mwenyewe unajipangia unavyoweza.
Unapanga unavyoweza wewe. Hiki nataka nifanye hiki, nataka nifanye kile, na mambo yanaenda. Na wanasema kidole kimoja kivunji chawa. Hata kama mumeo atakuwa ana mabilioni lakini bado. Na ndio maana anayatafuta kwa maana hayatoshi. Kwa hiyo kile kidogo ukipata ukaongezea pale mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Kwa watoto wako kuna watoto wa kike na wa kiume? Ehe. Unatamani mtoto wako wa kike aje afanye kitu gani? Maana wanasema wanapenda vitu vya tofauti.
Yaani kama ingekuwa nimefanikiwa mimi kuendesha gari, basi naamini sasa hivi binti yangu pia naye angekuwa anaendesha gari. Yaani ni hivyo natamani.
Okay.
Kama ningefanikiwa, sababu najua ningefanikiwa tayari ningekuwa na uwezo wa kumshika mkono kumvusha daraja. Ningefanikiwa natamani hivyo.
Alishawahi kuja akaona kazi unayofanya?
Ah, wanajua.
Wanajua. Wakija wanashangilia wenyewe, mama anaendesha.
Sasa mama kama mwanaume, naambia hapana. Kazi kazi, hapana, kazi haichagui jinsia.
Okay.
Yaani kwa hivyo kazi haichagui jinsia.
At least wapo wanalojifunza kwamba kazi haichagui jinsia kwa sasa hivi. Oh.
Kazi haichagui jinsia.
Na mtaani vipi? Wanajua kama wewe ni mama ambaye anaendesha forklift? Wanajua wewe mzee wa mashine au?
Wanajua, yani imetokea sasa hivi hata mkikutana kwenye shughuli labda uko unafanya kitu, foko hiyo mama, fasta fasta fasta, foko hiyo.
Wasio wanakupa kazi ngumu wakijua wewe unapenda unaweza kazi vitu vigumu.
Unaona unaweza kazi
Zile wanasema ukifika kwenye harusi wewe una watu walioko kwa ile maeneo unajua kabisa huyu kwa nini amepewa sufuria la pika, alafu huyu mwingine amepewa kachumbari. Kwa
Na maana kila mtu anachokimiliki hicho.
usije kupa majungu ya kupika kwa sababu unajua unaweza kazi ngumu.
Umeona foko hiyo Unajua.
Basi sawa, nikushukuru sana kwa muda wako na nikuache uendelee na shughuli zako.
Mimi nasema asante. Asante sana, asante sana.
Haya, shukrani sana. Na mtazamaji, ni Da Khadija hapo, nimwache aendelee na kazi zake, na kwa sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaenda kwa msichana mwingine ambaye naye anafanya kazi kama hii na ameshawishiwa au ameshawishika kupitia dada Khadija. Na mtazamaji wa Kidani, tayari niko na dada mwingine ambaye naye pia ni mwendeshaji wa forklifting na anakwenda kwa jina la dada Tausi Omari. Ni msichana ambaye yuko hapa naye tumemkuta kwenye shughuli zake. Mambo za kwako?
Poa.
Pole kwa kusumbua.
Safi.
Naona kitu chako kipya kidogo.
Asante.
Ndio umeingia juzi juzi wewe au?
Ndio. Hapana. Mimi na miaka 10 hapa.
Ah, okay, hongera.
Asante.
Okay. Tuambie safari yako miaka 10 ilikuwaje hapa? Ulianzaje anzaje?
Okay. Nilianza kazi ya usafi. Baadaye
Kama miaka mingapi hivi usafi?
nafikiri nilifanya kama miaka 4 au 5 hivi. Yeah. Hapa kwa sasa hivi na miaka 10 nafanya kazi hii.
Kwa hiyo usafi ulifanya miaka 4. Alafu baada ya hapo?
Baada ya hapo nikafanya kazi zingine, baadaye hapa kwenye forklift na miaka 5.
Aha.
Yeah.
Okay. Kwa nini ulitoka kwenye usafi au kwenye hizo kazi nyingine alafu ukaja kwenye forklift?
Yeah, nilipenda kwa sababu mwenzangu ambaye tulikuwa tunafanya naye usafi alipendezwa akaenda kusomea forklift. Kwa hiyo nilivyoona mimi nikasema kumbe mimi na mimi naweza. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi nikaenda kusomea forklift, nikaomba mabosi zangu wakanikubalia, nikawa naingia night shift kwa ndani ya mwezi mmoja. Baadaye nikapata cheti changu kule VETA, naenda kusomea VETA. Nilipopata cheti changu nikaja nikawapa mabosi zangu, wakawa wameniacha pale. Baadaye wakanipa field. Field nilifanya kama mwaka mmoja hivi. Baadaye wakaniamini, wakaniajiri kwa forklift.
Kwa sasa hizi unafanya kitu gani? Yani unafanya shughuli gani sasa? Unapanga, unapangua au unafanyaje? Au kazi zozote?
Mimi nafanya kazi yoyote, sehemu yoyote bosi wangu akinipangia mimi naenda kufanya.
Aha.
Yeah.
Okay.
Sasa ingine naenda dispatch, napakia, naenda store. Sasa hivi niko ASKI.
Una tangu ulivyotoka kule kwenye usafi, si ndio? Ilikuwa ndo kazi yako ya kwanza kuajiriwa hapa. Sawa. Baada ya kupanda kuja kwenye forklift, maendeleo yakoje?
Maendeleo ni mazuri kwa sababu kwenye usafi mshahara mwingine na forklift mshahara mwingine. Kwa hiyo tofauti, kuna tofauti.
Okay.
Yeah.
Wasichana wengi wakifika kwa mfano kwenye mazingira kama hivyo ya kampuni ama nini, akiwa anafanya sehemu ya usafi, unakuta anafanya usafi tu muda, yani miaka yote miaka yote. Changamoto zilizoko kwenye usafi ni zipi ambazo uliziona wewe kama mtoto wa kike?
Muda mwingine unaweza kuwa unafanya usafi. Unapofanya usafi forklift inakuja inapita. Sasa forklift ikipita, wewe unagombana naye kwa sababu anakuchafulia kazi yako, na wenyewe sasa wanataka kufanya kazi yao. Cha msingi mwisho wa siku mnaelewana, mnafanya kazi.
Kwa sasa hizi wewe ndo unawachafulia wenzio. Yaani ulichokuwa unakifanya zamani kimekurudia, ehe.
Hamna. Wewe pengine wewe moyo unanishida, unanisuta mwenyewe.
Ehe.
Wewe unanisuta.
Kwa sababu tayari ushapitia machungu ya kusafisha.
Yeah, wewe na pengine nasema, yani akiniambia usipite hapa, hapa tujakauka, basi inabidi nisubiri.
Unakuwa unamuelewa.
Yeah, namuelewa.
Ehe. Changamoto nyingine?
Sasa muda mwingine unakuta labda unaambiwa line za kusimama. Na line hairuhusiwi humu ndani line kusimama. Unaona? Wewe unabidi waombe, unaenda hivyo hivyo. Sasa unafanyaje? Lakini kama hakuwa busy sana unaweza ukaacha.
Ukaacha.
Yeah.
Okay. Changamoto nyingine kwenye usafi?
Ni usafi. Nafikiri ni hiyo tu.
Yaani leo umeshasafisha afu mwenzako anachafua.
Anapita.
Na hiyo inauza hata nyumbani. Unabisha deki zako, anapita mtu mwingine na viatu.
Yeah.
Okay. Na changamoto zilizoko kwenye forklifting ni zipi?
Forklift? Nafikiri nimeshazoea. Mwanzoni labda ilinipa shida.
Hiyo mwanzoni ndio nataka kuona ilikupa shida gani mwanzoni?
Yeah, mwanzoni kushika hii hapa. Yaani forklift muda wote unatakiwa uwe mikono hapa na mwingine uwe hapa.
Na mkono huu. Aha, hapo na hapo.
Sasa huku kanyage hivi. Sasa muda mwingi wewe ushazoea kutembea hivi. Tembea unatembea hivi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ukishaanza kufanya kazi hapa unakaa hivi, afu muda wote unakuwa umeweka hapa mkono unakuwa umechoka. Lakini mwisho wa siku ukizoea ni fresh tu. Mimi sasa nishazoea.
Vipi mgongo?
Yaani naona kawaida tu.
Mgongo hausumbui nini?
Hapana.
Hapana. Uko fresh. Una watoto wangapi sasa hivi?
Na watu wawili.
Aha, okay.
Yeah.
Wa kike na wa kiume? Au wote wa kiume?
No, wote wa kiume.
Wote wa kiume, okay. Unatamani watoto wako waje wafanye kazi hii?
Yeah. Ni kazi. Watafanya, lakini apende mwenyewe. Simlazimishi, apende mwenyewe. Akipenda atafanya.
Nataka kuniambia namna ambavyo ulikuwa ukipanga muda wako kipindi kile wakati unaenda kusoma. Yaani nataka uniambie namna ambavyo ulikuwa ukipanga muda wako kipindi kile unaenda kusoma VETA. Huku ulikuwa unaingia usiku ili shuleni uende mchana. Lakini una majukumu labda ya familia na watoto na kila kitu. Ni kwa namna gani ulipangilia muda wako kuhakikisha vitu vyote unavifanya kwa wakati mmoja na vyote vinaenda? Yaani huku wanakuhitaji kwenye usafi, lakini unahitaji kwenda shule na maisha mengine yanaendelea.
Okay. Nilikuwa naingia usiku, nishaingia usiku, asubuhi naenda nyumbani kuangalia familia, kisha napanda gari naenda zangu VETA. Nikishatoka huko jioni inabidi nirudi tena nikaangalie familia, alafu ndio nije kazini. Yeah.
Ulikuwa unachoka?
Nachoka eh. Kwa sababu nilikuwa nataka mafanikio. Kwa hiyo niliona bora nichoke kwa muda mchache, mafanikio niyapate. Kwa hiyo kuchoka kwa muda mchache, baadaye mafanikio yanakuwa mazuri.
Okay. Yanakuwa mazuri. Okay. Vipi ulivyoenda shuleni? Maanake da Khadija ameniambia yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kusoma pale forklifting enzi hizo. Wewe ulivyoenda ulikuta kuna wengine wanasoma?
Kwenye darasa letu kwa kweli tulikuwa 13 na mimi ndio nilikuwa mwanamke peke yangu. Kwa hiyo hakuna mwamko.
Bado mwamko ulikuwa bado. Okay. Mwaka gani unakumbuka?
Ilikuwa mwaka 2015.
Okay.
No, 14.
14.
14. Mwaka 2015 ndio nikapewa forklift kwa ajili ya field. Nilichukua mwaka mzima. Nilikuwa nafanya kazi store ili nipate ule uzoefu. Sababu store ni kazi zake zote ni za nje nje. Kwa hiyo huwezi kuingia kwenye mashine, huwezi kufanya, unaweza kagonga. So unajua kuwa sio mzoefu. Kwa hiyo baadaye walivyoniamini wakanichukua wakanipeleka dispatch kupakia magari. Yeah, magari yanatoka sehemu mbalimbali, ndio mimi nilikuwa napakia pale.
Nataka kujua shuleni wale uliokuwa unasoma nao, wewe ndio msichana pekee darasani. Sasa ndio umeingia kwenye darasa la wanaume wote watupu na wewe ndio msichana na umeenda kusoma hiyo forklifting. Reaction yao ilikuwaje? Namna walivyokuwa wakikutazama?
Walikuwa wanaita sister. Mpaka leo wengine siko nao, lakini huwa wananitafuta. Wako Facebook, wengine huko, wengine na namba zao, wengine sina, huwa wananitafuta. Oya sister, vipi? Vipi Azam?
Lakini mlikuwa mna enjoy yani darasani. Walikuwa hakuna namna walikuwa wanakuona kama waajabu hivi.
Yani hapana, hawaji kunitenga. Tena mimi nilikuwa tulianza practical. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa mwanamke peke yangu napewa kipaumbele.
Aha.
Yeah. Na wenyewe mwalimu akisema anaanza Tausi.
Kwa kila mtu Tausi.
Basi wanakaa pembeni. Anaanza Tausi ama naweza nikaingia, mwalimu wangu ananipendelea sababu nafikiri nilikuwa mwanamke peke yangu. Yeah.
Yako.
Kwa hiyo naweza nikarudia raundi nyingi nyingi. Yeah. Ili nielewe vizuri.
Ili uelewe vizuri.
Yeah.
Okay, sawa. Unamshawishi nini msichana ambaye anakuangalia saizi ama mwanamke ambaye anaangalia saizi kupitia kazi yako? Nini unamwambia?
Namwambia asiogope kazi, kazi ni kazi, kazi yote mradi mkono uende kinywani. Asiogope kabisa. Mimi mwanzoni nilikuwa naogopa.
Kilichokufanya uogope ni nini?
Yeah? No, nilikuwa naona ni wanaume tu wanaendesha. Baadaye dada Hadija ndio akaenda kusoma. Tulikuwa tunafanya naye kazi sehemu moja. Kwa hiyo alienda kusoma na mimi nikapenda, nikasema kumbe na mimi naweza, nikaenda kusoma.
Safi sana. Kwa hiyo neno lolote kwa mzazi ama mwanamke ambaye anatamani kuja kufanya kazi hii, unamshawishi nini au unamwambia nini? Afanye nini?
Okay. Mimi napenda tu kuwashauri kwamba wasichague kazi. Kazi yote ni kazi. Si hakuna kazi ya mwanamume wala ya mwanamke, kazi zote ni kazi. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba anapopata fursa aikimbilie.
Kama walivyokimbilia.
Asiache. Mimi nimekimbilia.
Gari vipi?
Gari nafikiri najua, lakini sijawahi kuendesha.
Yani na vipi kuhusu kwenda kujifunza sasa magari ya mkoani? Si unajua hapa yani vitu vipo, yani fursa zipo.
Hapo pagumu kidogo kwa sababu mimi na familia. Mimi ni mama.
Sawa, kuna kina mama wanaendesha huko barabarani.
Hapana, mimi sijatamani bado. Yeah.
Haujatamani bado. Wewe unataka ukae hapa.
Napenda niende nirudi, nitoke kazini nirudi nyumbani kaangalie familia jioni. Yeah.
Safi sana. Lakini kwa yule ambaye anaweza akafanya, au sio? Basi sawa, nikushukuru kwa muda wako na naona kitu chako kipya. Kwa nini umepewa kitu kipya au upendeleo unaendelea hadi huku Tausi?
Hamna, yote anaweza pewa.
Aha.
Yeah.
Mzigo mpya huu jamani. Na Tausi ndio kajipendelea mwenyewe. Nikushukuru sana Tausi.
Ndio. Okay.
Haya, mtazamaji wa Kidani, ni Tausi huyu naye tumeongea naye machache kuhusiana na namna ambavyo aliweza kupenya na kuhakikisha kwamba anapata fursa yeye kuendesha kile ambacho alikuwa akikipenda, yeye kuendesha mashine ama forklifting hapa katika kiwanda, akifanya kazi mbalimbali za kutoa mizigo, kushusha mizigo maeneo mbalimbali ya kiwanda, na anaendelea vizuri na inamsaidia katika maisha yake yeye na familia yake. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi alafu tutarejea hapa. Na mtazamaji wa Kidani, bado tuko eneo la kiwandani na leo mahsus kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nimekuja kutembelea wasichana ama wanawake ambao wanafanya kazi za forklifting, zile kazi ambazo tulizoea kuona kwamba wanafanya wanaume. Na kwa sasa niko na dada Gladness Kasembe ambaye naye pia ni msichana ambaye anafanya shughuli hii. Ni binti mdogo kabisa, mrembo kabisa. Mambo Gladys?
Poa, salama tu, shikamoo.
Za kwako? Sema Gladys nimemtafuta, alikuwa busy kuliko maelezo.
Ai, nilikuwa nakula dada yangu.
Za kwako? Pole na kazi.
Safi tu. Ah, nashukuru Mungu, sijui wewe.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Gladys, tuambie wewe historia yako, ulianzaje kazi hii?
Kusema kweli, kwanza mimi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kama nitafikia hapa nilipo. Mara ya kwanza kabisa hii kazi ya forklift niliona kwenye TV. Nimeona mwanamke mwenzangu na mimi nikapenda kwa sababu mimi nilipata division 3. Nilitegemea kwamba nitaenda form 5, ni kweli, lakini sasa nilikataa.
Kwenda nikamwambia mama, mimi sitaki kuendelea na shule, nataka nifanye hii kazi nimeipenda. Mama akasema basi hamna tabu, kwa sababu tusije tukapoteza hela kwa wewe mwenyewe hutaki kusoma.
Hutaki kusoma. Bora ulisema kweli.
Sitaki kusoma.
Kwa nini hutaki kusoma? Ama mambo ya darasani magumu.
Yaani wewe acha tu. Basi mama akanikubalia, akasema basi hamna shida, mimi nitaenda kuwasiliana na wenzangu, sababu mamangu mimi yupo Tazara pale Mfugale, ni askari. Hata basi nitaenda kuwasiliana na wenzangu ili nijue taratibu za kazi ya forklift ziko vipi. Alivyoenda kule akaambiwa, kwa sababu alikuwa na simu ya touch, akarushiwa, akaambiwa hii inaitwa forklift, hadi wanawake wanafanya, lakini sio wengi, ni wachache. Akasema basi hamna tabu, ada yake shilingi ngapi? Akaambiwa kwa VETA ni 400,000. Ila nani wapi bandari ni 400,000, lakini VETA ni 250,000. Akasema basi nitampeleka mwanangu VETA.
VETA.
Basi akaja akaniambia, mwanangu, hamna tabu, kwa kuwa umekataa wewe mwenyewe shule, hamna shida, twende nikupeleke. Tukaenda tukaanza kufuatilia mlolongo wa forklift, nikaanza kujifunza kule. Mafunzo rasmi nikajifunza Buza. Baada ya kujifunza hapo, ikatakiwa nifanye field, wakanipa karatasi. Basi akawasiliana na uongozi wa huku, nikapata nafasi ya kufanya field. Nilipopata nafasi ya kufanya field, dada yangu, namshukuru Mungu, bosi aliniona, nikashangaa Jumatatu naitwa, nikaambiwa lete picha na kila kitu, nikaleta. Baada ya kuleta akaniajiri, ndio mpaka sasa hivi nipo hivi nilivyo. Namshukuru Mungu.
Mwaka wangapi sasa hivi?
Huu ni mwaka wangu wa 3.
Ulivyoenda shule kwenda kusoma mashine, kulikuwa na mambo ya mahesabu mahesabu, kuandika andika yale ambayo umeyakimbia wewe shuleni au kukutana nayo?
Hapana, kwa hii hapa ni rahisi sana, kwa sababu ulikuwa tu unaonyeshwa hiki chombo jinsi kilivyo, mwalimu anakuelekeza kama hiki inaitwa ni kitu fulani, ni kitu fulani, mwenyewe anakuelekeza.
Kwa hiyo hamna mambo ya kuandika.
Hakuna mambo ya kuandika. Sio sana. Yaani hata kama ni kuandika ni kidogo sana. Ila ukubwa upo kwenye vitendo ili mtu uweze kujua zaidi.
Kwa nini ulipenda kuendesha forklift na sio gari ama vitu vingine vyovyote?
Yaani tuseme kama ni matamanio yangu tu mimi mwenyewe nilipenda kutoka moyoni. Nikasema kwa nini yule anaweza mimi nishindwe? Hapana, hata mimi pia ni mwanamke, nina nafasi yangu. Nikapata hii kazi.
Okay. Mpango wa kuendesha kitu kingine chochote ambacho unakipenda?
Kiukweli nina mpango wa kuendesha mabenzi. Sababu kuna mkaka nishongea naye nikamwambia nataka unifundishe haya magari makubwa. Akasema basi hamna tabu, mimi nitakufundisha. Likizo yako ni mwezi wa ngapi? Nikamwambia likizo yangu mimi ni mwezi wa 11. Akaniambia likizo yangu mwezi wa 11. Nikamwambia basi inshallah nashukuru Mungu utanifanyia shilingi ngapi? Akasema hamna shida, mimi nitakufundisha tu kwa sababu umejitoa mwanga kutaka kujifunza magari makubwa. Nikamwambia basi hamna tabu.
Kwa mwezi wa 11 utakuwa darasani. Una mpango wa kwenda wapi na wapi?
Kabisa. Nchi ambazo nitaenda au mikoa
Yaani wewe unapenda nini sana? Yaani kitu gani kinakupa furaha yani ukifanya?
ukifanya yani kivipi?
Yaani kwa mfano kwenye mashine hizi kuendesha gari. Si hivyo umechagua kwenda kuendesha Benz sasa hizi, si ndio? Kwa nini umechagua kwenda kuendesha Benz ambao ni yale magari makubwa, si ndio?
Benz, magari makubwa.
Ehe.
Mimi napenda tu jinsi ya kusafiri vile na mizigo, mara leo niko Arusha, kesho niko Tanga. Napenda tu hivyo kusafiri safiri na mimi nijue ni kabisa.
Wewe unapenda adventure. Ujue nchi. Ndege una mpango nayo, maana huko utaenda kimataifa zaidi.
Ndege sina mpango nayo.
Okay, tangu umefika na umepata nafasi ya kuendesha hapa, unaonaje utofauti? Maanake wenzako wote umewakuta, si ndio? Kwanza namna walivyokupokea, walikupokeaje?
Kiukweli kwanza walinishangaa. Wakasema wewe mbona binti mdogo sana? Mwenyewe kwanza nilichoka. Nikajua hapa nilikuwa na miaka 20.
Maanake kipindi hicho na miaka 20 au 21, si ndio? 20.
Nilikuwa na miaka 20. Wakanishangaa, akasema mimi naweza. Hadi bosi wangu mwenyewe alinishangaa, akasema wewe mbona binti mdogo sasa hivi unatakiwa kwenda shule? Nikamwambia a, hii nafasi nimeipenda mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba bosi wangu kama kuna uwezekano naweza kupata nafasi hapa unisaidie. Akasema basi hamna tabu, kwa kuwa umejitoa mwenyewe hamna shida.
Okay. Walivyokupokea wenzako ilikuwaje?
Wenzangu, kusema kweli kwanza walifurahi. Walifurahi sana. Japokuwa wengine walinishangaa kutokana na udogo wangu, lakini nashukuru mabosi zangu na marafiki na watu wengine walinipokea vizuri tu, nashukuru Mungu.
Kipindi na kimwili kidogo kidogo bado hujapata nyama kidogo sana.
Bado nilikuwa na mwili mdogo sana dadangu. Kusema kweli ilinipa shida sana wakati mgumu, kwa sababu kila mtu anakunyosha kidole sasa wewe. Yule ataajiriwa, mbona kadogo sana, angetaka aende shule. Mwingine anakudharau ile, anakuona kama wewe huwezi kupata nafasi.
Vipi sasa hizi ulipoanza kupiga sa mzigo wanakuonaje?
Sasa hivi wenyewe wananiambia hivi, dada saruti.
Saluti.
Unaendesha kama mwanaume. Nikamwambia hey, mwanamke lazima upambane. Huwezi ukajibweteka tu nyumbani, lazima upambane, uonyeshe kweli wewe una nia ya kufanya kazi, kwa sababu maisha sasa hivi magumu. Kwa kujitahidi ni nguzo imara kuonyesha kwamba wewe ni mwanamke unaweza, tofauti na wanaume. Kwa hiyo mwanaume mwingine unamkuta haeleweki na kukataza usifanye kazi, ukae tu nyumbani na wewe unakaa kumsikiliza yeye. Hapana, mwanamke kuonyesha kweli wewe ni mwanamke na wewe pia una nafasi ya kufanya kazi tofauti na wengine.
Okay. Mama unamsaidia?
Mamangu namsaidia sana dada.
Maana mshapata hela nyinyi. Ukipigiwa tena simu upokei.
Mamangu, haki ya Mungu, mamangu mimi namsaidia sana, nashukuru Mungu.
Vipi ndoto za kuwa na familia na nini?
Kuwa na familia dadangu, kiukweli mimi nataka mpaka nitimize miaka 26. Akinijalia Mwenyezi Mungu ndo nitakuwa na familia.
Okay.
Ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu, ninajenga hapo Kisemvule na kiwanja. Kwa mshahara huu ninaopata napeleka kule nusu nusu mpaka nimemaliza. Kwa sasa bado kujenga tu.
Aha. Ya, eneo tayari lipo.
Eneo tayari kila kitu.
Kwa bado kujenga tu. Safi sana. Ndoto kubwa sana.
Asante.
Yaani hapo hapo taratibu tukianza kusafiri sasa kwenda zetu mikoani tunakuja tunalala nyumbani kwetu, au sio? Usione nisahau kuletea kigunia cha mkaa au vikuku hivi.
Hamna, usijali, ni wewe tu, mawasiliano tu tukibadilishana mimi nakupa.
Yeah, eti umeona, na mimi nachangamkia fursa kama wewe unavyozichangamkia.
Kabisa dada yangu.
Basi nikushukuru sana Gladi. Kuna lolote ambalo unaweza kumwambia mtoto wa kike ama mwanamke ama mama ama wazazi ambao wanawalazimisha watoto waende shule lakini unakuta watoto hawataki?
Asante, na mimi nakushukuru.
Maanake wewe ulikuwa ni mmoja ambao watoto ambao walikuwa hutaki shule lakini ukaamua kusema ukweli. Hebu waambie wasichana wenzio ambao wanakuangalia sasa hivi hawataki shule lakini hawawaambii ukweli wazazi, ama wazazi ambao watoto wanawaambia ukweli lakini wanawalazimisha waende shule.
Kusema ukweli, mimi ninachoomba wasichana wenzangu, dada zangu, mama zangu kwamba tusikate tamaa, na pia tunachotakiwa ni kujiamini katika kazi. Na kama mtoto unamwona kabisa huyu mtoto hapendi shule, haina haja kumlazimisha. Wewe mtafutie kile kitu ambacho yeye anapenda, au wewe mzazi tu unaweza ukamwambia bwana, kwa kuwa hutaki shule, basi nikutafutie biashara yoyote ufanye, kuliko kumwacha tu, kwa kuwa hataki shule, basi muache aendelee na maisha yake, atajua mwenyewe yeye na Mungu wake. Hapana, kinachotakiwa ni kujitahidi, kujipa imani na tusikate tamaa sisi wanawake katika kazi zetu. Tunatakiwa tu tujitoe mwanga kwa kila kitu na tusikubali kukaa nyumbani kizembe eti kisa kwa kumtegemea mwanaume kwamba mwanaume wangu ataniletea hela tu, mimi nipo anafanya kazi sehemu fulani. Hapana, na wewe jitutumue, jitafutie hata biashara ndogo ndogo ufanye, usikae tu hivi hivi. Hapana, natakiwa tu tujipe imani, tujitahidi, tuongeze bidii, tufanye kazi kwa ushikamano. Sisi ni wanawake, japokuwa ndio wanawake tunapitia changamoto nyingi sana, lakini isitufanye tukikawa ni sababu ya sisi kushindwa kufanya mambo mengine kwa kutegemea wanaume. Hapana, tujitahidi, hata sisi wanawake pia tunaweza, dada yangu, tunaweza.
Na wasichana pia, watoto wa kike pia waseme ukweli kama hawataki shule.
Waseme ukweli kama hawataki shule, kwa sababu haiwezekani umsumbue mama yako kila siku anatoa hela ya ada, hela ya ada, wewe useme ukweli umwambie.
Nauli.
Akikuuliza, mama naenda shule, kazi nafanya, nasoma, sijui na nini. Hapana, sema ukweli mama. Kusema kweli mimi nakuonea huruma sana, kwa sababu unapoteza pesa nyingi sana kwa ajili ya kwangu mimi. Hivi sasa tuseme tu basi, naomba nitafutie kazi yoyote nifanye. Basi.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante, na mimi nakushukuru pia dada yangu.
Haya, nitakuja kutembea nyumbani.
Asante, karibu.
Haya, shukrani sana mtazamaji wa Kidani, na tunamaliza hivyo na Gladys, naye ni mmoja kati ya wasichana ambao wanafanya kazi katika eneo hili la kwa ajili ya forklifting, na tunapata mapumziko mafupi au tutarejea hapa kwa ajili ya kuzungumza sasa na mwalimu wao, kiongozi wao ambao anawasimamia eneo hili, kuona namna ambavyo wao wanafanya ufanisi wao wa kazi kuwa mzuri zaidi na mazingira ya kazi pia kuwa salama kwa mtoto wa kike.
Shukrani.
Na baada ya kuwasikia wasichana ama kina mama ambao wanafanya shughuli hii, na natumaini kwamba umevutiwa, kuna namna ambayo unatamani na wewe sasa kujifunza ama unatamani kujua wapi unaanzia. Na kwa sasa tunaenda moja kwa moja kwa mkuu wa kitengo ama yule ambaye anawasimamia wao, kuona namna ambavyo yeye anawaangalia kati ya wanawake na wanaume na ufanisi ukoje, lakini pia utendaji kazi wao ukoje.
Kwa kina mama sisi hatuchagui hapa kwamba kina mama wala kina baba. Sisi tunakuja hapa, mtu atakayeleta proposal zake ambazo zimeturidhisha, zimeridhisha pia viwango vya serikali, kwa sababu hii ni mashine. Huwezi ukampa mtu ambaye katoka tuko, siku hizi kuna mambo ya vyeti feki na nini na nini. Tunahakikisha kwa kila sekta kwamba hichi kitu kiko salama, then akituajibi, yani akituridhisha Katika utendaji, ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume, ikiwa ipo chance anaipata. Uwiano zamani ilikuwa wanaume ni wingi katika hii sekta, lakini kwa sasa hivi wanawake pia wanajitokeza kwa nguvu, yani wanajitokeza kutokana na zipo yani document nyingi sana ambazo tunapokea za wanawake wanahitaji hii kazi, lakini kutokana na changamoto ambazo tunazo, unajua forklift sio kama magari ambayo atakwenda huko atarudi. Forklift ambayo tunazo, mfano tunazo forklift 20. Ina maana forklift 20, kila driver ana forklift yake. Hatuwezi tukaweka watu 25 kwa forklift 20. Ina maana tunaweka 20 kwamba kila driver ana, kila operator ana operate forklift yake. So yani na nafasi zilizokuwepo ambazo sasa hivi tuko full kutokana na mahitaji yetu ya forklift na wafanyakazi ambao tunao kwa upande wa operators. Utendaji wao ni naona same, yani uko sawa, hamna kitu ambacho tuseme mwanaume anafanya hivi ukamwambia mwanamke afanye hivi akakataa. Then ukama labda mwanaume ka mfano sisi hapa tuna kitu kushusha sukari, kuna kushusha shinpet ambazo shinpet unaingia ndani ya container na very dangerous. Nadhani utakuja siku katika vipindi vyako utakuja kuona vipi ambavyo wanaingia vipi ndani ya container, na vile vile wanaingia hawa wanawake pia, hamna uoga, hamna chochote, wana uwezo wa kufanya hiyo kazi, ushanielewa? Vile vile nadhani umeona katika line huko ulivyokwenda, maoperator wana operate line, wana operate kwenye magari, so hamna tofauti baina ya mwanamke na mwanaume katika hiyo sekta, yaani wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Kwa upande wa wanawake sisi manyanyaso hayajawahi kutokea kwa kipindi hichi, yani toka tufungue hichi kiwanda sasa hivi ni miaka 10, haijawahi kutokea hata siku moja operator wa forklift wa mwanamke akaja akanilaumia mimi hapa, labda kuna mtu mwanamume mwenzake kamnyanyasa kwa kitu chochote. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi, lakini hata hivyo ikitokea, zipo mamlaka ambazo tuna HR, tuna watu ambao wanahusika na hizo issues zile ambazo zinahitaji, kama ikitokea issue kama hiyo tutapeleka, lakini mpaka sasa hivi haijatokea, na tunawekea kwamba tuseme ni kitu ambacho hatukihitaji hicho kitu kutokea, kwamba kisa mwanamke anyanyaswe wala nini. Na nadhani wapo wanawake 5 mpaka 6 ambazo wanafanya hizi shughuli, na mpaka sasa hivi alhamdulillah haijawahi kutokea hicho kitu hata siku moja, sijawahi kusikia. Wasikate tamaa. Kitu ambacho tunataka kusema, wasikate tamaa. Hizi kazi sio za mwanamke wala mwanaume. Juhudi yako ya kazi mwenyewe na mwenyewe akili yako, kitu gani ambacho kinakupa, yani tuseme ndoto, kitu gani ambacho mimi naweza nikafanya. Kuna wengine tunaona wasanii, kuna wengine tunaona madreva magari makubwa, ni hawa wanawake. Lakini for forklift kwenye operator machine ni kitu ambacho tuseme ni kujitolea wewe mwenyewe, kujitolea kufanya kazi kwa juhudi, na sio kitu ambacho ni kigumu sana kusema kwamba labda mimi mwanamke sitoweza kufanya hicho kitu. Hapana, hichi vitu vinawezekana kama tunavyoweza sisi wanaume na wanawake wanaweza.
Katika mtazamo tunaenda moja kwa moja VETA. Najua kwamba wasichana ambao uliwasikia katika simulizi ama katika kipindi hiki wote wamekwambia kwamba wamesomea VETA na unatamani wewe kujua mchakato mzima wa VETA, kama yule ambaye anataka kwenda kujiandikisha anatakiwa afanye nini, vitu gani vya kuzingatia, elimu inatakiwa iweje, kiasi cha ada ni kipi. Basi yote hayo utaenda kuyasikia kutoka hapa katika mtazamo.
Forklift mara nyingi inafanyika kwa muda, masomo yake ni muda wa mwezi mmoja, wiki moja darasani, alafu wiki tatu ni practical. Sawa eh? Na utaratibu ni kwamba tunachukua wanafunzi ambao wanaojua kusoma na kuandika. Hatuna maana kwamba tunataka kuchukua watu wa degree au level fulani, hapana. Anajua kusoma na kuandika au na uelewa wa kutosha kwenye akili timamu. Hapo ndo tunawachukua wanafaa kufanya kusoma forklift. Na masomo yetu hatuchagui, si wanawake au wanaume, wote wanasoma. Lakini kwa mwitikio wa sasa, mwanzo ilikuwa wanaume walikuwa wengi zaidi kuliko wanawake, lakini jinsi tunavyozidi kwenda tunatangazika Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, wanawake sasa wanaanza kuwa wengi. Kwa mfano kwa mwaka huu mpaka sasa hivi kozi bado nyingine inaendelea, lakini mpaka sasa hivi tumefundisha wanawake 17, wanawake tu 17, na wameperform vizuri na wengine wamepata kazi kwenye makampuni tofauti tofauti. Sawa eh? Changamoto kubwa ni kwamba forklift ukitaka kujua vizuri zaidi Upitie udereva wa magari ili hata ukikaa hapa mambo ya kukata kona kushoto na kulia, hiyo ni rahisi. Lakini sasa tunawachukua wanafunzi tunasema wanaojua kusoma na kuandika tu, wanakuja wengine ambao sio hawajapitia udereva. Kwa hiyo inakuwa kazi ngumu kidogo mpaka kumuelewesha forklift na kata kona matairi ya nyuma, sawa, sio mbele. Kwa hiyo kata kona, akikata kona kulia mpaka achungulie aone ni kweli imekata kona, ndio hiyo shida. Lakini wale ambao wamepitia kwenye udereva inakuwa ni rahisi, kitu rahisi. Hata kama kata kona kulia akikata na anajua mnaenda kulia, kumbe kukaa nyuma matairi ya kukata kona sio maana mpaka yakae mbele ndio akate kona vizuri. Hapana. Lakini forklift ni ajira nzuri sana kwa watu. Na vile vile tunawapa mpaka na guarantee kwamba mkifanya kazi kwenye forklift lazima isizidi miaka 5, kwa sababu forklift haina mneso. Sawa eh? Haina mneso eh? Yaani unatakiwa ufanye, ukishafikisha malengo fulani uache uende kwenye fani nyingine. Hapo wanakuja wengine. Yaani kama kazi kama za kupokezana vile, kwa sababu haina mneso. Na ukifanya kazi kwa muda mwingi zaidi utaumia mgongo. Na mgongo ni kitu muhimu sana katika kwa binadamu. Sawa eh? Lakini asilimia kubwa forklift ni nzuri kwa maisha ya sasa. Kwanza ina ajira ya chap chap, alafu vile vile ina soko kubwa sana kwa watu. Na sasa upande wa wanawake ndio wanachukuliwa zaidi kuliko wanaume. Hata kama tukipeleka watu field, tukisema tuna wanafunzi hapa 25, wanawake 7, wanaume 10. Anakwambia basi nipe kwanza hao wanawake kwanza, au tuone tuwajaribu. Kwa sababu asilimia kubwa wanawake ni waaminifu sana. Hata kwa kuja kwenda kama kwenda kwenye field, wakishaanza field wanakwambia kesho mimi nakuja. Mwanamke ni rahisi kuja mapema kuliko mwanaume. Wanaume wanakuwa na mambo mengi sana. Sawa eh? Alafu na vile vile na appearance unavyomuona. Mwanaume mara nyingi akienda sehemu ya field ukimpeleka unachukua muda mrefu sana mpaka kupokelewa, kwa sababu wanavaa vitu vya ajabu. Nguo zinabana na kuwa na vilaka vilaka, mara nyoa nywele vibaya nini. Sasa ile kwa watu wengine, kwa mtazamo wa watu hawapendi. Wana bora wachukue wanawake ambao ukijua moja kwa moja mwanamke kama akivaa suruali ni suruali na shirt na fulana au nini, anakuwa ameshamaliza hapo. Lakini wanaume wana mambo mengi. Mara hivi na tunawaambia forklift usipende kuvaa viatu vya wazi, vaa viatu vya kufunika. Lakini vijana wengi siku hizi hawapendi hivi vitu, lazima wavae sendo. Sendo sio nzuri kwa sababu forklift unaweza kutoka kiwandani, unaweza ukashangaa ukateleza, ukakanyaga kitu kikakukata. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa mwajiri. Kwa hiyo ndio maana inakuwa hivyo. Fomu inatolewa shilingi 5,000 fomu, na ada ni 250,000. Hiyo course ni ya mwezi mmoja tu, 250,000. Lakini sina maana kwamba wanaojua magari kuendesha na forklift ndio watajua vizuri zaidi, hapana. Hata kama hujui gari, lakini kama unauelewa, ndio maana nasema kama unauelewa wa kutosha, hapa inakuwa ni rahisi sana. Unajua asilimia kubwa watu wengi wanakuja kama vile wanafanya kama vile hii forklift kama vitu vya makuzi fulani hivi. Yaani kama nyumbani kaambiwa nenda kasome VETA, anakuja anasomea fork. Si kweli. Hii ni ajira kubwa sana hii. Kwa sababu mshahara wake mtu unalipwa kwa masaa au kwa maana kwa mwisho wa mwezi lazima hela yake ya fork mtu apate mapema. Sasa basi kama hivyo wangechukua hata umuhimu fulani kwamba hii forklift ni ajira nzuri, wangekuwa wanakuja kwa uelewa fulani. Watu wengi wanakuja kama makuzi fulani hivi. Hata ukimwambia bana, hii fork wewe mbona unakuja hivyo? Ah, mimi ndo na swali moja tu. Sasa kweli kijana kweli wa sasa hivi unasema na swali moja una maana gani? Hii sio kweli. Na tunapiga nao kelele kila siku. Lakini tukaanza kuwa shape hapa kukaa mpaka mwezi mzima, wanatoka wanakuwa wako fresh, wako safi kabisa. Na mara nyingi inakuwa kama hajaelewa tunamwambia wewe utaendelea na intake na ukuja. Tunamstopisha kwanza kwa sababu haiwezekani alipe ada yake afu ifo kwenye mwezi mmoja afu anakuwa bado hajauelewa kutosha. Tunamwambia subiri, wenzako wafanye mtihani ambao wako safi, wewe utafanya intake na kuja. Ndio tunawaunganisha na wengine. Mara nyingi inakuwa hivyo. Mimi namshauri aje asome foko. Ushauri wangu aje asome foko. Aje asome foko kwa sababu foko kwa watoto wa kike ni inachukua nafasi kubwa sana wa kuchukuliwa kwenye ajira kuliko mtoto wa kiume. Haya, akija hata kama tumesema hata mwanzo kama tukiwapeleka watu field, tukisema tuna wanawake fulani, lazima wanawake wachukuliwe wote. Wanaume ndio wanabaki kwanza wasubirie kwanza. Lakini wanawake wana ajira kubwa kwamba unaweza ukienda kwenye soko wanauzika kirahisi kuliko wanaume. Tofauti yake kubwa, kwanza forklift nimesema kwanza haina mneso. Alafu forklift kwa ajili ya mizigo na kaa viwandani kwa ajili ya kubeba mizigo. Ni operator, sio dereva hii. Forklift ni operator. Anakuwa operator kwa ajili ya forklift. Lakini gari ni mtu wa udereva, ni driving. Na ile na kila kitu, mambo yote yanapokula kwa sababu anaenda barabarani. Hii hakutani na traffic yote barabarani kwa sababu haingii barabarani. Na kiingia barabarani lazima una kibali maalum. Sasa kibali sio kutoka hapa mpaka hapa, kutoka jengo hili kwenda jengo fulani. Unatoka kutoka ndakasha barabara kwenda huko. Lakini sio kutoka hapa mpaka kule Pugu, haiwezekani kwa sababu hii inafanya kazi ndani ya kiwanda. Kama unataka kwenda mbali hapo, unaipandisha kwenye gari ndio inaenda kusafiri kwenda huko. Kwa hiyo tofauti yake kubwa ndio hiyo. Mimi naomba wazazi wasikae nyumbani wakasema bana labda mtoto wake kaishia darasa 7 na ana uelewa wa kutosha afu anasema na ajira amekosa. Hapana. Aje asome forklift. Akisoma forklift tunafanya mpango, tunawatafutiaga field, wanaenda field. Sawa. Huko wanapokuwa huko na mara nyingi wanakirudisha majibu, wanaorudi kuja kusema mwalimu sijapata kazi nini, wanakuwa wachache sana.
Kwa mfano kama mwaka jana tulipata wanafunzi walikuwa watu 80, lakini asilimia kubwa mpaka sasa hivi wote wako makazini na watano tu waliobakia walisema bana, kazi ya forklift wamepata ajira nyingine tofauti na hiyo ndio wameondoka. Lakini asilimia kubwa wengi wanaomaliza forklift wanapata ajira ya kutosha. Kwa ajira zipo. Naomba wazazi wasione kama hii forklift ni kazi fulani kama ya watu fulani, baadhi ya watu wengine. Hapana, kazi ya watu kila mtu. Kama umeona umekosa changamoto sehemu fulani, unaenda sehemu nyingine. Alafu na hii ni kama vile njia tu ya mkato, kwa sababu kama umekosa ajira ya serikali na umesomea foko, umepata cheti vizuri, ukiajiriwa huko nawaambia bwana, mimi ukiacha foko na taaluma nyingine hii hapa, unachukuliwa. Ndio inakuwa hivyo mara nyingi.
Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hapa leo. Siku ya leo ni matumaini yangu sana umejifunza kile ambacho umekiona hapa na utachukua hatua. Niwashukuru wale wote pia ambao wameandaa kipindi hiki, bila kusahau kuendelea kunifuata katika mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa jina la Sauda_Kidani Show. Nikushukuru sana na mpaka wakati mwingine tena. Kwa sasa acha niendelee na darasa. Kwaheri.